We are no longer going to be followers. Kufuata tu watu, kufuata watu, tumekataa hiyo maneno. Wacha wengine pia watufuate kwa bwana. Ama namna gani bwana? Hatuwezi kuwa tunafuata fuata tu watu namna hiyo, hapana, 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 hapana. Kwa hivyo sisi hatuna time, hatuna wakati wa kwenda kulumbana na watu. We don't have time. We don't have that luxury. Kama wazungu wanaweza kuamua kwenda kucheza kati na analipwa. Hapo ndo kucheza kati ulipwe. Utalipwa na nani? Lazima utamwaga jasho, si ndio? Sisi Trans Nzoia tuko katika ile nafasi ya kufanya kazi. Itafika mahali ya kufanya starehe, ya kupiga story na kutembea na kupiga story. Lakini kwa sasa sisi watu yangu ni kuwafanyia kazi.
Ukweli ni kwamba DAP iko na gavana mmoja peke yake. Huyo gavana anaitwa nani? Na wakicheza na George Natembeya, hata kama ni chama ya DAP, sisi tuko tayari kupambana na hao mundu mundu. Hakuna wakati gavana atachezewa, mwingine anakuja na shuka kutoka kule Umasaini, halafu anaanza kutusi gavana. Gavana, wewe fanya kazi na serikali. Tunajua rais wetu ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sasa wale wenye wanatuambia tuende upinzani, sisi hatuwezi kubali hiyo mambo ya kutuambia kwamba tuendelee kuumia zaidi ya miaka 30. Hii stadium imekaa hivi miaka ngapi? Si zaidi ya miaka 40. Alafu watu wanatuambia tuende tupige serikali. Mheshimiwa gavana, fanya kazi. Sisi tunataka maendeleo kama hii, tunataka maendeleo hapo Tom Mboya, tunataka maendeleo soko na mahali pengine. Na mwisho, yeye tuambie, na tuko tayari kama hataki mambo ya ubunge. Mimi namwambia hapa Bisau, kama hutaki ubunge, wewe achana na ubunge, ukuje kwa uwanja. Kuanzia leo mimi kama minority leader nakwambia na waziri, hii mambo yenye ilifanyika jana, mtu anauliza ati gavana ako wapi? Kwani kama ni mama yako ndio anauliza ako wapi? Yeye anauliza gavana yako wapi? Yeye sio gavana wa Trans Nzoia, ama gavana ni mwanafunzi kwa ofisi yake. Hiyo kuanzia leo gavana, toa hiyo mambo yako gavana kabisa, tuache tuwaonyeshe mundu mundu. Na tuko tayari hao wakifura, hata sisi tuko tayari. Dela hapo chama yao na tutafute chama ingine na tuende mbele.
Mheshimiwa Governor, sisi tunataka ukimaliza miaka yako 10 kama gavana wa Trans Nzoia, simama urais wa nchi ya Kenya, uwe president wa nchi hii. Nyinyi mnakubali namna hiyo? Mheshimiwa Natembeya awe rais wa nchi hii. Leo tunapitisha resolution hapa Kitale Stadium kwamba Natembeya atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mtu asitishe wewe. Mimi ndio Kefa, wewe Kabumpoi.
Lakini penye imefika kuambia MCAs ya kwamba wamewekwa kwa mifuko na governor, yani mkiangalia sisi tumewekwa kwa mfuko kama governor. Hiyo ni matusi ambayo yanatusi sisi. Watu wengine wanataka sisi tugombane na governor kila siku. We cannot accept that one. We just differ with the governor on principles. Kama governor ameenda kando, we differ with him on principles. Lakini sio kila wakati wanataka sisi tugombane na governor kwa sababu ya watu wachache. Hapana. Mimi nataka kuomba viongozi wenzangu ya kwamba saa hizi kila mtu amepewa jukumu lake. Kama ni MCA ako na nafasi yake ya kufanya. Kama ni mbunge ako na nafasi yake ya kufanya. Kama ni governor ako na nafasi yake ya kufanya. Baada ya miaka 5 tuko answerable kwa wananchi ambao walitupatia kura.
Nataka niwaulize swali. Huyu governor si amekuwa kwa administration kwa miaka 20? Si ndiye amekuwa akilisha watu tear gas? Sasa nyinyi mnataka pia yeye ati aende maandamano alishwe tear gas? Na kuomba uunge rais wetu mkono na Ruto mkono ili atuletee maendeleo hapa Trans Nzoia tuweze kusonga mbele.
Rasmi wa ujenzi wa uga huu wa Kenyatta ambaye baada ya mwaka mmoja na ambayo itakuwa maridadi ajabu.
Asante sana mwenzangu, najua kwamba mashabiki wote wanaaga uwanja huu wako na sauti yao kama ndinga.
Chukua pale kijana huyu akoseka, anachenga moja mbili tatu, anawekwa chini, naambia twende kazi. Chukua pale, naambia namna gani? Mbele wa Dos ambaye hataki machezo bila shaka, amekula sembe wenyewe, mnasema sima kule Mombasa.
Anaambia wenzake wacha mchezo. Wakati huo napiga pasi kwa mwenzangu mambo kijana Papa Kederick Barasa na kutoa shughuli. Wakati huo Coutinho anatumia mkono wa kula na kuoga kuna mpira, refa anasema ikabu. Wanakuwa anaanza timu, anakuwa anaanza sombrero ya maudhi na T kwenye kidari, mpira na T amri. Mtu alishwa tachi, anza Hamis, nguvu mpya, rusha tena. Cheza vizuri Kasavuli kwake na Musambai, Kevin Musambai, hawa ni Solidarity. Anaachia kitu kule, hatari kule. Anza kule Luta.
Watu ni wengi.
Alfu. Wale gavana akiwa hapa, ningependa pia kuwatambua wale masogoro wa Majagina Barasa Ingwe ambaye ni mweledi hapa Jagina, amecheza uwanja huu miaka.